Bila kupoteza muda, kwa sababu muda naona unatupa mkono, tuingie moja kwa moja inshallah na Sheikh wetu mhadhiri wa mwisho Sheikh Abdul-Hamid, tuingie kwenye mada yake moja kwa moja ili tuweze kukua mada, tupate wasaa, kupata nafasi ya kuwa na maswali na majibu inshallah. Kwa hiyo
Eh, iko sawa mpaka kule, iko sawa mpaka kule,
naam, mada ambayo Sheikh atatuwasilishia inshallah, dini inawashikaje kina mama na wanawake.
labda hiyo hapo. Sawa
Sita Ismaila
Karibu Sheikh kwanza.
sawa sawa.
sita
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sijui vijana walienda wapi,
Aisha.
الحمد لله العظيم في حلمه، العزيز في قهره، العليم بحال العبد في سره وجهره، يسمع أنين المظلوم عند ضعف صبره، ويجود عليه بإعانته ونصره.
sijui walienda wapi.
أحمده على القدر خيره وشره، وأشكره على القضاء حلوه ومره، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسوله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم القيامة.
Wasogeze,
أما بعد، الإسلام muhimidi Allah tabaraka wa taala, mkubwa kwenye uwezo wake, mwenye nguvu katika utawala wake, mjuzi wa kila mwanadamu ya siri yake na ya dhahiri yake.
sogeze mpaka huko.
Usijali, Allah tabaraka wa taala humsikia mwenye kudhulumiwa hadi pale ambapo subira yake imedhoofika. Allah tabaraka wa taala anamsaidia na kumpa mja, anakumlilia na kuomba ruhusa. Kwa hiyo sina budi isipokuwa nishukuru mara tena kwa mpangilio wa Allah tabaraka wa taala wa kheri na wa shari, na namshukuru kwa makadara yake matamu na machungu. Sala na salamu zenye kutimia kukamilika zimwelekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na wote watakaowafuata mpaka siku ya Kiyama. Ibadallah, waja wa Allah, wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquh, mcheni Allah tena mjue kwamba mtakutana naye. Ala nadhara Allahu hadhihi alwujuh allati yahsabuha fi lkhairi musfira dhahikatun mustabshira. Naomba Allah tabaraka wa taala anawirishe nyuso zenu ambazo nazihisabu kwenye kheri zina nuru, nazihisabu ambazo ni zenye furaha kadhurin wa yakuti, kana kwamba ni lulu na yakuti. Uislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaman kaaddi alqatli walramli walhasa wa nabti sahari walnujumi shawahidi. Salamu ziwe juu yenu idadi ya matone kutoka mbinguni, idadi ya changarao, idadi ya miti, idadi ya nyota. Allah akupeni usalama kwa Uislamu
Amin.
mzuri kuliko miski na mafuta uzuri. Salamun asna min alwardi difa biambari wa ta'mun ka ahla min riqi alahibati fi fami. Allah tabaraka wa taala akusalimisheni na akupeni salamu tamu nzuri kuliko hata maji ya urudi yaliyochangwa na mafuta uzuri na perfume. Salamu tamu kuliko hata mate ya wapendanao kwenye midomo.
Kontrolika moto umeme shaji
Abdallah, mja wa Allah, fa'mal ala muhalin fa innaka mayitun wabda li nafsika ayuha al-insan.
ile
Wallahi, jitahidi sana
karasiti.
utafute akhira, tena uidhalilishe nafsi yako, Wakaannama qad kana lam yakun idha mada wakaannama huwa kainun qad qala. Wallahi, usidanganyiki na uzuri wa dunia, haya unayoyaona na burudani na furaha zake, kana kwamba havikuwayo, lakini hayo ya kesho wallahi kana kwamba hayakuisha. Sisi tunaona kwamba akhira ni mbali, lakini uhakika wa mambo akhira ni karibu sana. Hii dunia ni daru ibtilaa, ni nyumba ya balaa, ni njia kilalo cha kupita kwenda akhira. Thamaniyatun tajri ala nnasi kulluhum wala budda lilinsani yalqa thamaniya, mambo manane ndio ambayo Allah alipanga dunia inatembea kwayo, na lazima kila mtu ayapate. Sururun wa husnun wa ijtimaun wa furqatun wa yusrun wa usrun thumma saqmun wa afiya. Manane hayo, ima utaishi kwenye furaha au huzuni, utaishi pamoja na wenzako mtapendana au mtachukiana, utaishi kwenye burudani, wepesi au ugumu, utaishi kwenye magonjwa, afya, la mwisho ni kifo. Hiyo ni dunia. Unacheka, unafurahi nini? Jiandae mwanadamu. Niko na mada hatari sana hapa kwenye meza yangu, lakini acha niifunge na stori hizi kwa kifupi, haraka haraka. Allah tabaraka wa taala alipomuumba Adam, Adam amelala, ashamuumba Adam tayari kwenye misio fulani, anamleta amelala, kuamka akamkuta mwanamke aliumbwa kwenye ubavu wake, akataka kuinua mkono wake kumgusa, akaambiliwa mahari yake. Allah tabaraka wa taala alipotaka kumtuma Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, kharaja khaifa, kakimbia ni mwenye uoga. Walamma warada ila Madyan, alipofika Madyan, wajada imra'atani tadudani, aliwakuta wanawake wawili wanachota maji. Qala ma khatubukuma, akamwambia nini hamnifanya wanawake? Qalata la nasqi hatta yusdira ri'a, hatuna uwezo wa kupata maji mpaka wanaume watoke. Wa abuna sheikhun kabir, na baba yetu ni mzee kikongwe, yani maana yake kana kwamba hatungetoka, lakini tuna umri, hatuna mwanaume nyumbani. Baada ya mudawala, baada ya mzunguko, qalat ihdahuma ya abati istajir, mmoja wao akamwambia baba, huyu mpe kazi hapa nyumbani. Baada ya mzunguko tena, qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya, baba akamwambia kijana, nitakupa mchumba, nitakuoza binti yangu. Allah anatuambia falamma qada Musa al-ajala sara bi ahlihi, Musa alipomaliza habari hizo akaenda na familia yake na mke wake kwenye dawa, kuna kwa Firauni sehemu ya stress, akampa ambaye atakuwa naye. Na zaidi hiyo unaweza kunielewa kuliko na yeye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipofikia wakati anapata utume au anataka kupata utume, Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah alimruzuku mwanamke anaitwa Khadija. Mpaka baada ya mjawala, baada ya mzunguko fulani, kuna wakati Aisha radhiallahu anha aliwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembelewa na dada yake na Khadija anaitwa Hala. Hapo Khadija shakufa, akaja Hala kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye dada yake na Aisha. Mtume alipomuona Hala akashtuka, yaani Akabadilika. Allahumma Hala bintu Khuwailid, akasema Allah umeniletea Hala bintu Khuwailid. Khadija anaitwa Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Qalat Aisha faghibtu. Aisha yuko pale ndani anamuona Mtume ile hali akaona wivu kama kwa ile wanawake, akasema maneno makali, Mtume unamfanya unampenda nini ule? Wama tadhkuru ajuz min ajaizi Quraish hamra'u shadqayn, hamra'u shidqayn, yani la asnana. Khadija nani huyo? Kizemba katika vizemba vya Quraish, yani kana kwamba kwa lugha yetu kizee katika vizee vya Quraish, ilikuwa na meno meupe, yani magego meupe, akina meno hana katika shaka kifia. Hayo maneno ni ya wivu. Fatama'ara wajhu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Aisha anasema uso wa Mtume ukabadilika, nikamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam alibadilika. Sijawahi kumuona jinsi alivyobadilika hivyo, isipokuwa alipokuwa akishukiwa na wahi au mvua ikitaka kunyesha. Akishukiwa, Mtume alikuwa akishukiwa na wahi, alikuwa anapata usumbufu sana, au mvua ikitaka kunyesha, Mtume alikuwa anasumbuka na kuogopa labda ni adhabu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akabadilika kusikia Aisha anatupa maneno mazito dhidi ya Khadija. Sikia maneno Mtume alimwambia Aisha radhiallahu anha, alikuwa anakusudia, akamwambia Aisha, usimsemi Khadija vibaya. Amanat bi idh kafara nnasu, ndo mwanamke wa kwanza aliyeniamini pindi watu walipokufuru. Wasaddaqatni idh kadhabani nnasu, ndo mwanamke ambaye amenikubali wakati watu wamenikataa. Wawasatni bimaliha idh haramani nnasu, akanimwagia mali yake nifanye dawa pindi watu waliponinyima mali zao. Na katika riwaya warazaqani llahu waladaha idh haramani aulada ghayriha, idh haramani aulada ghayriha, Allah ameninyima watoto kwa wanawake wote isipokuwa kwa Khadija. Aisha akasema walladhi ba'athaka bilhaq la adhkuruha ba'da hadha illa bikhair, na hapa kwa yule ambaye kutuma kwa haki sintorudi kumsema Khadija isipokuwa kwa kheri. Hao ni wanaume watatu na wake zao hao, lakini ukitoka kwenye taarikhi utawaona wengi, na ndio maana tuwafupize kauli ya mhenga, anasema kila mwanaume alifanikiwa nyuma yake yuko mwanamke. Kila mwanaume alifanikiwa nyuma yake yuko mwanamke. Hakuna mwanamke nyuma ya mwanaume aliyofa. Watukufu wa Islamu, qala Allah, Allah sema الرجال قوامون على النساء بما فضل الله به بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن. Mpaka mwisho aya. Hii aya imefasiriwa kwenye Kiswahili haraka haraka. Allah anasema wanaume ndio wasimamizi wa wanawake kutokamana na yale ambayo Allah aliwafadhilisha wanaume. Sasa fasalihatu qanitatun hafidhat, wanawake wema wanyenyekevu wenye kujihifadhi, lilghaibi bima hafidha, wenye kujihifadhi hata wakiwa siri, hata wakiwa mbali na waume zao. Wallati takhafuna nushuzahun, akasema kundi hilo kundi la kwanza, wanawake wema. Kisha akasema na wale wanawake ambao mnaogopa ugomvi wao. Hii aya inatuambia kwamba aina za wanawake ziko mbili. Mwanamke wa kwanza anayemsikia mume wake, anayemtii na kuelewa anachotaka mume wake, mpole, mvumilivu, yeye hatukana naye.
Mwenye subira, hata akimfumania mume wake atamwambia kwa kumpa pole, usijali. Leo tunatumia lugha za Kiingereza, usijali hali, najua umepitiwa na sheitani, si wako hapo.
Tauana tauana
Usijali, umepitiwa na sheitani, wangu mume, hapana mume wangu, wangu mume. Hiyo ni aina ya kwanza. Hii aina ndio tutaikalia leo insha Allah. Ama aina ya pili ni kila mmoja wetu anaye mke wake huyo, yaani nakusudia wengi, wanawake wengi wako kwenye aina ya pili. Huyo insha Allah ukijaliwa kuja kumchambua vizuri kama karanga zisaiga karoli mpaka aidie, kisha ishie humu, yaani basi vifo kwa nini watu kufa kidamu. Qad tarawna fi hadhihi dhuruf ma yastafizu a'sabakum wama yajrahu shu'urakum wama yudhhimu dhamairakum. Katika hili jukwaa mnaweza mkahisi mambo yakatonesha roho zenu. Katika hii stress yangu hapo, niko kwenye stress kwa sababu ni dili kubwa sana.
Sasa kwenye dini
Katika
akifumaniwa kubali matokeo. Astaghfirullah. La hawla wala quwwata.
naam, qad tarawna fi hadhihi dhuruf ma yastafizu a'sabakum wa yajrahu shu'urakum wama yudhlimu dhamairakum fala tulaqu dhalika bilghadabi walinfi'al, yuqabilu dhalika bilhudu'i wal a'sab. Katika hii jukwaa na katika hii meza unaweza ukasikia jambo likatonesha roho yako au likaamsha hisia yako au likafanya roho yako ikawa na giza au likaamsha hasira. Kwa hiyo naomba usipokee hivyo kwa jazba na hasira, bali kwa utulivu. Waamalu min as-salihati wan-nazi'ati liikhwanikum, tumia kuingia katika ile kundi la watu wema na jitahidi kutumia an-nazi'at, yani yenye kuchomoa hasira kwenye roho. Wama yutqul ghadab, jitahidi kushusha hasira yako. Wayadfa ash-shar, na uondoshe shari. Wayudhimu shaitan, jitahidi shaitani aangukie wala. Wayazidu hararata al-iman, na jitahidi kupandisha imani. Hapa tuko sehemu ya kupandisha imani, lakini imani haipandi isipokuwa ile roho iguswe baadhi ya dosari. Kwa hiyo usikasirike ukaelekea vitu ukasema shia nimegusa, katika kusahihisha, kwa sababu hata mimi mwenyewe naguswa. Kwani mimi nani? Na akili ngapi? Mimi malaika. Laisa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye uwezo na mwenye kuweza sio mwenye kasirika kasirika, mwenye kumiliki nafsi yake anapokasirika. Wa fi shararati dha'fun hatta yubsiruha wa rubbama adramat naran ala ahliha. Katika tona za moto kuna udhaifu, unapotizama ile tona la moto na moto unaruka, kuna udhaifu, lakini ile ile tona la moto inaweza likaunguza nyumba yote. Kwa hiyo hasira usiidharau, hata hiyo ndogo usiiruhusu, inaweza ikaharibu mambo.
Mtu mmoja alikuja kwa Sheikh, katika masheikh wakubwa, akamwambia Sheikh, mimi nataka unipe mafunzo nitawalia vipi watoto zangu Kiislamu. Inshallah mada zetu tumezipanga vizuri, watoto, vijana, wazee, wanawake, ndio jamii. Watu wakisikia hizi mada vizuri kwa utulivu, jamii imefaulu. Kaambia Sheikh, nataka unipe mafunzo ya kulea watoto zangu. Akamwambia oa, akamwambia tayari. Akamwambia tayari, ushamaliza kulea watoto zako. Kivipi Sheikh? Akamwambia mume wako, mke wako akiwa mwema, basi watoto watakuwa ni wema, na mke wako akiwa ndio wale wale walikuwa uji wa mgonjwa kajifia, basi watoto zako watakuwa vile vile. Pale Fauzani anasema Sheikh Fauzani, idha dha'at almar'atu dha'a albaytu, mwanamke anapopotea nyumba yote itapotea.
Mm.
Wa idha dha'a alawladu, na watoto wakipotea, wa idha dha'a alawladu, na watoto wakishapotea, mwanamke wapotea, wakishapoteza, basi na jamii yote imepotea. Kwa hiyo Waislamu, mwanamke ni muhimu sana katika jamii. Dada yangu, mama yangu, nakushauri soma sana dini ili uwalee watoto kwenye mazingira ya dini. Kijana bachelor, huna jiko, hata kuogopa kuoa, eti nataka nijipange kwanza, wanawake hawa mdogo. Hapana, tatizo tu ukitumia macho unapotaka kuoa, ukitizama uzuri badala ya kutumia akili na kutizama dini na tabia, basi utajikutana umeangukia kwa mwanamke jambazi sugu. Hapo sasa utafanyiwa maigizo na mwanamke, utajikuta umechanganyikiwa mpaka utamkabidhi na funguo za ile gari uliyokopesha. Yaani maana na hela, yaani maana utampa hela na zenye huna unataka kuiba,
Mm.
kisha anaanza kukuomesha sasa. Alifanya kwa mapenzi mengi, anakuita kwa majina mazuri mazuri, ili tu umpe, na anakuuliza vitu vyenye havistahili kuulizwa, maswali yenye sio maswali asilani. Utasikia hali ushaswali, hali umeshiba, hali umetoa nyama kwenye meno, hali tena usichelewe kurudi, hani hani hani, mpaka utachanganyikiwa. Sasa utauza na nyumba ya watu, ndugu yangu. Kwa hiyo kuwa makini. Kisha atakuongeza na verbe zingine hata za Kiingereza zubaa, na hajui kuzungumza, lakini anakuja verbe za Kiingereza.
Eh, eh. Kisha na anaongeza verbe zingine za Kiingereza.
Mimi sio mzungumzaji wa Kiingereza, lakini nitakapokosea kwa kibao atanikosoa. Tukikosea inshallah, lakini katika verbe zinatembea tembea katika mazingira yetu haya, wallahu musta'an. Mfano sasa, ndio mfano sasa za Kiingereza, akibora shuleni tazungumzia, lakini asema I love you au I love you so much.
Ah, Sheikh Kiingereza, Sheikh Kiingereza, Sheikh.
Shekhe anaanza kuja katika mfumo mpya.
Akisha wanawake wanacheka cheka, wanajua mimi napendwa.
Eh.
Maskini. Anasema mshairi, la ta'mananna al-untha habbatka biwuddiha inna an-nisaa widaduhunna muqassamu al-yawma indaka dulluha wa hadithuha wa ghadan lighayrika fuka au kufuhu wa misamu. Usithubutu kumwamini mwanamke sana kama amekupenda mpaka ukaacha kufanya Mungu wajibu wako. Wanawake mapenzi yao yanagawika, yanagawika. Sasa kampa huyo, kampa yule. Leo unaongea naye unatania, kesho yuko kwa mwingine katika jiko lake. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema sasa. Sasa leo hatutaki kuwazungumzia wanawake vibaya. Ndio ni mtu anapita. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mataa. Dunia ni starehe, wa khairu mataiha almar'atu salihah.
Lakini burudani ya dunia nzuri, mwanamke mwema. Unasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaani ukitaka kupeleka dunia vizuri, mwanamke mwema. Ni upi tu mwanamke? In nadhara au in nadhara ilaiha sarratu, kimtazama anakufurahisha. Hapo kufurahisha sio mpaka hiyo face nzuri au nzuri sana wa sura. Kuna wale watu wasema mimi mpaka kala ya mtume, ndio anasema kala ya mtume. Vyeupe vimeua mbuzi, kule akajoka ndio kumbe ni choka. Kwa hiyo awe mwanamke ambaye ukimtazama utamfurahia hata kwa tabia yake, hata kwa tabia yake. Wa in amaraha ata'atha, ukimwamrisha na kutii. Wa in aqsama ilaiha abarrathu, na hata ukimwapia anakutekelezea hilo jambo lako. Wa in ghaba anha hafidhathu fi nafsiha wa malihi, hata ukiwa haupo atakuhifadhi kwenye mali yako na kwenye nafsi yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sawa, tutumie Kiarabu na chenye kingi, sawa, alhamdulillah, ndio pale pango sio kitu Kiingereza. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, arba'un min as-saada. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia maisha tunapeleka vipi? Vitu vinne katika maisha mazuri. Almar'atu as-salihah, almar'atu as-salihah, walmaskanu alwasi', waljaru as-salih, walmarkabu alhani. Mwanamke mwema na nyumba pana, na uwe na jirani mwema, na uwe na kipandwa chenye kutuliza. Wa arba'un min ash-shaqa, na vinne ni katika maisha mabaya. Aljaru su, jirani mbaya, walmar'atu su, na mwanamke mbaya, walmarkabu su, na kipando kibaya, walmaskan ad-dayiq, na nyumba finyu. Na hata Allah tabaraka wa taala ametuelekeza kwenye Qur'ani akasema, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Mwanamke ambaye ni kijakazi, kwa lugha iko wazi, si nzuri, lakini mwaminifu, ni waheri, ni bora kuliko mwanamke mushriki akitaka awe mzuri kiwango gani. Huyu ni Allah kwenye Qur'ani, Sura Al-Baqara ndio anasema hivi, utampinga Allah. Waqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akasema, tunkahu al-mar'atu li-arba'a lijamaliha wa lihasabiha wa limaliha. Mwanamke anaolewa kwa vitu vinne, walidina, vitu vinne. Hapa ulama kufasiria hii hadithi, watu wanafanya tafsiri kinyume. Hata Mtume ashakwambia mwanamke anaolewa kwa vitu vinne na alioka na mali. Tafsiri ya hadithi sio hiyo. Tafsiri ya hadithi inasema hivi, watu ukiwatafuta watu waliooa utaona tazama moja katika mambo manne. Kuna mtu anajipelea zake tu uzuri, ana nini uzuri tu, hayo mambo ya dini yenu pelekeni katika msome, mimi uzuri tu, dini na tabia tutasahihishana. Ndio anasema watu wanasema, na mwingine anasema ukoo, na mwingine anasema mali, visa kwenda mitoni. Lakini Mtume akasema kwako wenye wanasema dini ndio akatoa ushauri, fadhu bidhati din taribat yadak, wewe chagua sasa wewe. Mtume ndio anatoa ushauri sallallahu alaihi wasallam, mchague wa dini utatulia. Nasikia kwamba sasa huyo mwema wa dini ameandikwa usoni. Ah, cheni mambo yenu, jipange kwanza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akielekeza tena akasema, idha atakum man tardaw dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Akikujia mwanamke, akikujeni mtu mnaridhia dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Kama mtafanya hivyo, ngojeni fitna na uharibifu mkubwa. Kwa hiyo Islamu, ukimpata mwanamke mwema, mshukuru Mungu.
Ndio tunazungumzia
Ukimpata kimeo, jiandae kuwa mwanafalsafa wa kusema maneno mabaya ya wanawake. Fi hikma, katika hikma, ma khaba man istakhara Wala nadima man istashara wala ala man iktasada.
Kina mama
Yaani maneno ya hikma ya mitazamo yanatokana yameenda shule kabisa.
hiyo hiyo
Makhaba man istakhara, hato kasirika atakayemshaurisha Allah kabla ya kuoa, na hatojutia atakayeulizia ulizia watu kuhusu fulani anataka kumuoa au kuolewa,
ndio wakati umesema njia kama uwezekano watu wanasema watapiga
na hatofilisika mtu mwenye akiwa mkati kwa kati kwenye mali yake. Watoto Waislamu, mwanamke ni kama majani ya chai, huwezi kumjua mpaka mwingie kwenye ndoa, na majani ya chai huwezi kujua utamu wake na ukali wake mpaka uwe kwenye maji ya moto. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i anasema idha ra'aita ar-rajula yuthni alayhi jiranuhu fi al-hadar wa rufaqa'uhu fi as-safar wa umala'uhu fi al-aswaq fala tashukka fi dinihi. Kwa hiyo ukitaka kumjua mwanamke mwema, wala si mambo marefu shekhe, ni hayo mawili. La kwanza, msikize Allah kwenye swala yako istikhara, na uulizie watu wenye busara na dini kuhusu mwanamke fulani. Anasema Imam Shafi'i, utakapomwona mtu anamsifia watu wanaoishi nao na jirani zake wanamsifia, na watu ambao wamedili naye kukopeshana kadhalika wanamsifia, na marafiki zake, basi usishakii dini yake kama iko sawa. Kwa mwanamke ni kiungo muhimu kwenye jamii. Leo mwanamke anashika majina mabaya sana kwa sababu ya wanafalsafa wakaongea maneno mabaya dhidi ya wanawake. Kama wanafalsafa sikusudii wale wahenga, ni wale wanaokaa kwenye maligala wanaongelea mabaya wanawake. Sikia wanakuambia wanawake wana roho mbaya, wanawake wana roho mbaya sana. Kama unabisha, tazama watumishi, kuna mtumishi kula hakuna watumishi, lakini sio tumetoka nyumbani najua. Kama unataka kujua roho mbaya wanawake, tazama watoto wa kambo. Yaani wewe umemuoa mwanamke ukazaa watoto mkaachana wakafa, ukamleta mwanamke mwingine awalee, uone yale mazingira kama patakalika. Kama unataka kujua roho mbaya mwanamke, tazama anapomchukia mama mkwe, anavyowachukia wawiki zake. Yaani hao ni wanafalsafa, ameshaharibu mambo, ndio anaweza kusema wanawake vibaya. Mtume anasema fattaku dunya wattaqu nisa. Wengine wanakwambia Mtume alitahadharisha, ogopeni wanawake, ogopeni dunia, mpaka pakawa ina hadithi za dhaifu sana za kuwalegeza na kuwasema vibaya wanawake. Ipo hadithi inasema ma min sabahin illa wa malakani yunadiani, hamna hakuna, yaani kila siku malaika wawili wananadi, wailul lirijali minan nisaa wa wailul linnisai minar rijali, ole wao wanaume dhidi ya wanawake, ole wao wanawake dhidi ya wanaume. Kwa hiyo Waislamu, usikie kwambia aliyemtoa baba yetu peponi nani? Sio mwanamke. Aliyemtoa baba yetu peponi nani? Sio mwanamke. Yaani baba yetu nani? Adam. Eti Hawa alikutana na mzee Ibilisi kaangukia kwenye dhambi. Wanakwambia unamjua kiumbe pekee aliyewahi kukutana na Ibilisi, kiumbe mwanadamu mwanamke, pale kwenye bustani la Edeni, ndio kiumbe pekee aliyekutana na Ibilisi mwanamke. Nuh na Lut wanaume wanateketesha soke zao mpaka Allah hakuweza wake zao kwa hasira, akasema dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata, hakusema zauja imra. Allah apigeni mfano wa wanawake wawili, mke wa mwanamke wa Nuh na mwanamke wa Lut. Hapana, mke wa Nuh na mke wa Lut, hakusema hivyo. Hao wanafalsafa, mimi wananukuu wanafalsafa hapa jinsi wanavyowatia dosari wanawake, wanakuambia tazamia hata Yahya kakata kichwa, sababu nani? Mwanamke. Sheikh, sema kichwa cha Yahya. Zakaria aliuliwa sababu ni nani? Sababu mwanamke. Aliuliwa sababu mwanamke. Kwa hiyo wanakuambia wanafalsafa hapa, wanawake sio ndugu zetu, epukane nao, tuwe nao mbali. Kwa Mwanadada wa Kiislamu, haya yote maneno ya falsafa ya siku tano. Soma dini yako vizuri, sikiliza madarasa, wafundishe watoto zako dini. Wallahi, Imam Malik ni mmoja katika maimamu wanne wako na madhehebu, aliyemlea ni mama yake, akamwambia nenda kwa mwalimu wako shekhe wako Rabi, ukachukua adabu yake kabla ya elimu yake. Aliyemlea Imam Bukhari. Imam Malik ni mmoja katika wale maimamu wanne duniani wanafatu, mama yake ndiye alimlea. Imam Bukhari ana kitabu baada ya Qur'an cha kwanza, kama kitabu ya kitabu yote imeandikwa kwa Imam Bukhari ndio cha pili baada ya Qur'an chenyewe. Mama yake ndiye alimlea, akampeleka Maka, amkutanishe na mashehe wakubwa wakubwa, chukua elimu mwanangu, unusuru umma, kwa sababu ya mama. Sheikh, tukizungumza wanaume waliofaulu hapa kwa sababu ya wanawake ni wengi, hatuwezi kumaliza na muda wetu umekwisha. Kwa hiyo kumtusi mwanamke hivyo hivyo bila kutumia jicho la tatu, basi ujue wewe umefunikwa kwenye kigunia. Unajua mtu akifunikwa kwenye kigunia, anakuwa kwenye gunia, anakuwa haoni, anasema mambo mengi sana, makosa na anaharibu sana. Kwa sababu sema wanawake kwa tofauti. Kwa hiyo mwanamke usijiweke nyuma kwa kusikia majina mabaya mabaya na maneno mazito mazito unatiwa kwayo, na baadhi hata ya aya na hadithi ambazo umesemwa. Kwa hiyo mtizame mke wako kama ni mwema. Hata akija mtu akamwambia mimi mume wangu mke wangu bwana nimepotea njia, wewe mwanamke mpungufu, basi wewe mpungufu wewe, kwa sababu mke jeuri ni matokeo ya mume mjinga. Sasa mimi nataka nitoe hoja kama 12 za uzuri wa mwanamke fupi fupi, nimalizie hapo, kisha mwanamke ajitazame kwenye jamii ni nani na jamii inaenda wapi akipotea yeye. Walitoa hoja nyingi watu, tumezitanguliza hizo hoja za kumtusi mwanamke. Tuanze kuuliza
Naona ameipata. Amepata ile clone book.
hivi, yule ndugu yake ya Adam aliyemchinja ndugu yake wa damu kabisa
Ile clone book ile ameipata. Kusudi ile yenye iko na jana nilikuwa juzi nitoka kazini. Alhamdulillah.
alikuwa ni yake mwanamke? Firauni aliwachinja watoto wengi sana mpaka Allah akachukia akasema innahu tagha, alichupa mipaka. Alikuwa ni mama yake mwanaume, mwanaume. Sasa mimi majanga ya wanaume na wenyewe, kwa kila mtu apambane upande wake. Hitler alikuwa mwanamke, yeye alikuwa ni mwanaume, chinja watu sana mpaka watu wanajilipua Al-Shabaab, Boko Haram, wanawake hao South Africa kuna kuchinjana sana wanawake wanaume. Kwa hiyo Uislamu inabidi mwanamke apambane upande wake ili asuluhishe mambo. Ukienda gerezani, yani jela, wanawake ndio wengi, wanaume wanaume ndio wengi, wanaume ndio wengi. Wanawake kuna mazuri mengi. Ukienda hospitalini, wenye kutembelea sana wagonjwa wanawake. Ukienda sehemu mbaya baa, wanaume ndio wengi baa. Ukienda kwenye muhadhara wetu hapa, kusaidia wanawake na wanaume na watoto wakiwepo, wanawake ndio wengi, wanawake ndio wengi. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke ndio wa kwanza kufa shahidi, mwanamke ndio wa kwanza kufa shahidi. Sasa wanasema tu wanawake wana roho mbaya, wanasema wanawake wana roho mbaya. Sasa tuulizane, Ni watu wangapi wanaishi, wanaume wangapi wanaishi na wake zao? Wanaume wangapi wanaishi na wake zao? Au wanaume wangapi wanaishi na baba zao, ndugu zao, au mama yake? Sababu hii tu himiza sana wanaume kwa wazazi wetu, sawa. Dini imetuhusia sana wanaume kwa mama zetu.
Sana.
Sema mtu wa kwanza kabisa kumtekelezea haja kwa mwanaume mama yako. Sasa watu wangapi wanaishi na wake zao?
Kimi andika zote
No.
kimi
Kama
Mwanaume mwisho kumtumia baba wako pesa ilikuwa ni lini? Au kumbuke hata. Bali baba yako ukumbuke. Kwa hiyo tuko Waislamu,
Maliki sasa.
tusiwi tunawatia dosari wanawake na kusema kwamba wanawake hawafai, bali ni wanawake tu wapambane
Nimekimbia tu.
Kimbia na choo kama vile kuongeza
na wajitahidi
vizuri sana.
watumikie dini yao na wapambane kwa sababu ya umma wao, wallahi watafaulu. Kwa kweli, nikimalizia na nasaha fupi kabisa ya mwisho, anasema
Dole zetu na useme vishindo siteme kwena ndugu yangu.
Wale.
anatoa nasaha ya mwisho kabisa Mwarabu, anasema amaka Allah ayatuha salihatu daiyatu alwafiyatu lidiniha amamaka tahaddiyat fi ghayati suuba. Mwanamke ambaye Allah tabaraka wa taala amekuweka kwenye dini ya Kiislamu, jitahidi uwe mtoaji wa mawaidha kwenye dini ya Allah. Kutoa mawaidha kwenye dini ya Allah sio mpaka yaani maanake kuwa unasimama kwenye mbele za watu kwenye mikoa kumlea mtoto wako ni mawaidha makubwa. Nimesikia Bukhari na Malik. Kwa hiyo mbele mwanamke wanamtumia mwanamke kama chombo cha kuharibu jamii. Ya qurratan qad aradu ja'alaha amatan, wewe mwanamke ni lulu wanataka kujalia kama huko kijakazi. Gharbiyatul fi'li lakin ismaha arabi, jina lako la Kiarabu lakini wanataka wakufanye uwe mzungu. Ya durratan qad hufidhat bil amsi ghaliyatan, wewe mwanamke ni lulu hapa jana na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umehifadhiwa huko ghali. Walyawma yabghunaha lilahwi wal la'ib, leo kama wanataka kuvua nguo zako kuvisha nguo mabaya, wanataka kuingia katika michezo na kwenye fujo. Khudhiha la min sahifatin wala qanat, chukua sasa maneno nakwambia, sio kwenye channel, kwenye WhatsApp wala kwenye gazeti. Hii inatoka kwenye kauli ya Allah, alqawam walhijabu walafafu, kumwachia mwanaume wao msimamizi na kuvaa hijabu na kujiheshimu na wewe, laisa urfan ijtimaiya wala mawruthan qabaliya. Hili sio jambo la kurithi tumewarithi wazazi wetu, hilo sio jambo hilo. Yakbal tanazul wal musawa, sio jambo la kubali kwa yani kusamehe. Innaha diyanatun yataqarrabu biha ila Allah rijala wa nisa, ni dini wajikurubisha kwake kwa Allah, wanaume na wanawake. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Kwa wanawake, tengenezeni dini yenu, wapeni malezi watoto zenu, wallahi mtafaulu na mtatengeneza jamii. Kama kalamu wa rabbuna mahmudu kama.
Barakallahu fikum Sheikh. Naam, alhamdulillah, naona na muda wetu umekwisha. Tutakuwa na dakika 5 tu, 5 tu au zaidi, 7, 8 za kumpa nafasi mzee wetu Mzee Ramadhan atupatie kalima ya shukrani, alafu tupate kikao inshallah.
Ndio tukishapata katoka kidogo, mwili ukiwa umechangamka, tupate fursa kidogo ya maswali madogo na majibu.
Nani? Mimi naitwa Ramadhani.
Alafu pia nikufahamisheni, alikuwepo kwenye
Mikro hii hapa.
Inasema
ratiba Dr.
Si ndio maana wameiweka.
Nasir ambaye naye alizungumza, lakini subhanallah hakuweza kuwa na sisi leo. Tumejitahidi inshallah tukampata kwenye Zoom, ataonekana kwenye projekta inshallah, aweze kukupeni salamu inshallah, na yeye ijapokuwa dakika ndogo. Alafu kwenye kipindi chetu cha maswali na majibu nitakuwa na bainisha baina geuza baina ya Sheikh Abdul Hamid na Sheikh Salum na Dr.
Sheikh afanye hiyo.
Nasir, wataweza pia mmoja nitakuwa nikichagua anatoa majibu inshallah.
Imezima.
Kwa sasa nimkaribishe mzee wetu Mzee Ramadhan
Iko wazi.
akupe kalima ya shukrani inshallah.
Acha tuchukue. Unataka hivi?
Sawa tu.
Nikutengenezee.
Tengeneze
Hii? Sawa. Tufanye hivi hapa. Tunaikapiga kubwa. Hii betri imeisha.
nini?
Betri ya kisha walo. Acha nikupe ingine.
Wewe tayarisha tu. Nichukue hii.
Ndio.
Iko sawa Sheikh. Iko sawa.
Ngoja nitazame.
Mimi nimechoka na nimeizungusha.
Umeizungusha? Inabakiza gari za ngoja nione hii ni
Dakika 5.
Nani?
Andwani. Dakika 5 tu, shukrani.
Kuna amelala
Subiri niwashe.
Niongea.
ndani kwa ndani. Oh, Sheikh. Usionyeshe kijua.
Sawa hivi.
Naam.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumidin, amma ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, mwingi wa rehma, mwingi wa msamehi, wa msamaha. Kwake tumetoka na kwake tutarejea. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na sahaba zake na sote tutakaomfuata hadi siku ya mwisho. Baada ya hayo, nitakuwa sina mengi zaidi yale ambayo yametoka na yale ambayo nilikusudia kuyazungumza yamezungumzwa, ila kama ada ambayo nimeizoea huwa naanzia kwanza na mithali, lakini nafasi nimepewa nafasi ya kutoa shukurani. Kwa hiyo kwa niaba ya jamii ya Kiislamu Sweden ambao wamehudhuria muhadhara wetu tukufu na wale wote ambao hawakujaliwa kutokea, tunayo furaha iliyokuwa kubwa, na ni kwa mara ya kwanza tunakusanya mashekhe wetu wa jamii yetu ili waweze kutusaidia na kutuelimisha. Hakika mashekhe wetu, jamii yetu inatoa shukurani kubwa sana kuona mmeweza kuja na kuwa pamoja na sisi. Mmeacha vyenu, mmetoa mali zenu. Kwa kweli Allah mwenyewe anajua malipo. Moja. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno kuona miongoni mwa msafara huyu wa wageni wetu mashehe wetu kuna mtu mzima ambaye amedhamiria katika ulimwengu wa dawa na hasa hapa Ulaya. Allah tabaraka wa taala ampe neema na baraka zote kwa kazi ambayo aliyoifanya. Kuona amekaa na vijana ambao ndio viongozi wetu wa kesho. Kuna mithali moja ya Kiingereza inazungumza hivi: a true leader doesn't create a separation for people. Kiongozi mzuri au kiongozi wa kweli hasababishi jamii kufarikiana. A true leader brings people together. Kiongozi mzuri au kiongozi mwadilifu ni kiongozi ambaye anaweka watu pamoja. Vijana ambao tumekaa nao, alhamdulillah rabbil alamin, hawa ni watoto zetu, ni watoto ambao wamezaliwa na wakaka zetu, kwa sababu jamii ya kwetu nyumbani ya Kiislamu sote ni ndugu. Vijana, mapambano na changamoto ambazo nyinyi mnakutana nazo na bado mtakutana nazo ni kubwa mno zaidi ya zenye sisi tumekutana nazo. Ndiyo maana katika ujana na nguvu ambazo Mungu amekupeni na mmeyazungumzia, basi Mwenyezi Mungu akupeni vifua vipana
Amin, amin, amin vijana.
ili muweze kusimama na kupeleka hii jamii, kwa sababu desturi ya jamii yetu desturi nzito kihistoria. Heshima na Uislamu wa hii jamii ulikwenda na wazee waliotutangulia. Hawa walikutana na changamoto, lakini Mwenyezi Mungu aliwapa vifua vipana, wakajua namna gani ya kupambana na matatizo na maadili yaliyokuwa nchi au nchi zetu. Sasa nyinyi Mwenyezi Mungu kuleteni hapa si kwa kubahatisha. Mwenyezi Mungu amekuleteni hapa katika haya mazingira ili muweze kuisaidia hii jamii na sana watoto. Kwa hiyo ninaombi kwenu nyinyi vijana kwamba lugha ya Kiswahili ambayo mnaitumia ni lugha nzito ambayo vijana wetu wengi hawaelewi. Basi insha Allah katika vikao kama hivi tutizame vile vile namna gani ya kuweza kuandaa kitu ambacho kinapelekana na hizi mada ili watoto zetu ambao wamekulia hapa na wamezaliwa hapa waelewe. Vile vile hata katika wakubwa, upeo wa kuelewa elimu au lugha ni upeo unazidiana, na Kiswahili ambacho mnakizungumza ni Kiswahili cha hali ya juu. Basi insha Allah mtizame namna gani ya kuweza kubalance hii lugha ili na wale wenye Mwenyezi Mungu aliwajalia upeo mdogo waweze kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu sisi wote ni wachungaji na sote tutaulizwa haya ambayo tumeyasikia hapa, twende vile vile tuwafikishie wale ambao hawakujaliwa kufika. Lakini sasa katika kufikisha tutafikisha kitofauti. Basi hilo ndio ombi langu, na sisi tuko kwa ajili yenu. Insha Allah tujifunze pamoja mfumo mpya wa kuweza kuipeleka hii familia sawa na maadili na mazingira ambayo tumoemo. Kwa kumalizia, pia ninatoa shukurani kwa wote ambao wamechangia kwa nguvu zao na mali zao ili hili jambo liwezekane. Vile vile natuma ndugu zangu wote wa hapa na kuwaomba tuwe kitu kimoja sawa na gisi aya Qur'ani inazungumza. Na huyu umoja ambao tunauomba, mashehe wetu watusaidie kututafsiria hizi aya ili nyoyo zetu ziweze kunyooka. Kwa hiyo kwa kusema tusimamishe hii jamii, lazima tuwe na sifa tatu. Sifa ya kwanza, muda, umezungumzwa hapa. Sifa ya pili, nguvu. Sifa ya tatu, fedha. Na hii ya mwisho ndiyo nzito, kwa sababu tunapenda fedha zetu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahani, nimesahau kuna zawadi ambayo jamii ya hapa na hasa wakina mama wameiandaa kwa ajili ya mashehe wetu wane. Basi inshallah almuhimu ni dakika moja shekhe, acha wameshaiandaa. Nilikuwa nimeomba huyo tabame na ambaye nifanye hivyo, lakini kama mmeshapanga basi kheri inshallah. Ila mashehe wetu basi zawadi zimekuja. Sheikh akabidhi wazee. Mwanzishe mashehe wetu wane. Bismillah.
Endelea huko.
Naam, tayari ni wane zimeenea.
Mashehe moja Sheikh Hamid, Sheikh Salum, Sheikh Abdulhamid na Sheikh Huda inshallah.
Si mashehe ni wane. Naam.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin.
Ndio kusoma, ndio kusoma pale.
Baada ya hapo inshallah nafikiri tujielekeze tupate kitabu.
Ndio kusoma.
Tukirejea inshallah tuweze kupata salatu maghrib na isha
Leo hizi tahadhari kufungue
Iko sawa Sheikh.
na tuanze maswala na majibu kidogo, na tumkaribishe Sheikh Nasir akupe salamu inshallah.
kabla ya mtu kuiona. Atakwambia umeweka vingine. Kaka Mrani.
Ya
Kaka Mrani.
Haujawahi kushiriki muhadhara kama
Kaka Mrani.
na
Kaka Mrani, ngoja kwanza.
unakuwa majisi
Kaka Mrani, ngoja kwanza.
kuzungumza vizuri, unajua
kila muhadhara unavaa
Nikienda kufunguliwa,
singo
majoto
mtu ataniuliza.
sababu ya kupiga kikumbo
Mtu ataniuliza nani alifungua ile zawadi?
yao wengine unatoka
vizuri, wallahi.
anapiga kwanza picha ili mke wangu aone kama
Atapitia hapa hapa.
Na atauliza jua kabla nani
Atapitia hapa hapa.
Habari.
alifungua.
Songe malizia kimwanzo alafu mwisho ndo tunasali.
Bwana, weka hapo kupiga picha.
Sawa sana.
Weka zawadi hapo.
La ilaha illa Allah.
Na wakifungua
Fungua zawadi wewe.
wamevunja Ufaransa
Maswali majibu tunafikiria tukianza maswali na majibu
Mtu atauliza nani kafungua hiyo zawadi tuliona
Faransa na Belgiki na Holanda waipate
inakuwa vizuri kuliko sala. Maana sala ndio kitu cha mwisho. Tunasali, lakini tukianza sala kuambia watu
wanabomoa, wanazidi ubaya
Uongozi.
yani afuleti maswali na majibu tunakuwa
kweli. Wanaweza Belgiki na huko Faransa hawatuangi zawadi itakuja swala kwa mtindo.
alafu maswali na majibu ukafroga tutapeleka mikrofoni kule, mtu anauliza swali lakini anafika.
Naam.
Shaanza kuripoti.
Moja msikizeni Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahla Sweden, rijalan wa nisaan, shababan wa atfala, dhukuran wa inatha, shuyukhan wa shubban. Enyi watu wa Sweden, wazee kwa vijana, wanamume kwa wanawake. Mimi naanza wanaume, ni sana sababu Allah alisema kwanza tuanze wanamume, alianza Adamu, hakuanza Hawa. Kwa hiyo wazungu ndio wanaanza mabibi Na mabwana. Sisi tunasema mabwana na mabibi. Ndugu zetu tunawashukuruni, japokuwa ni kikwasa hatujapata Holande, Ufaransa, Belgiki, Sweden. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Sweden oye.
Kwa niaba ya wenzangu hawa vijana wangu walimu zangu, walimu zangu nimesomesha. Mwalimu Shaka alimsomesha Ahmad, Ahmad akamsomesha kile nani? Lazima tupeane.
Naam.
Nao pia kwa niaba yetu sote wameniomba nifikishe shukrani, japo hatujui ni nani, lakini zawadi ndogo au kubwa si tija, tija ni nyoyo. Hizi ni alama za mapenzi, na mapenzi dalili moja katika dalili. Natuomba turudi sana hapa,
Sheikh tulikuwa ni kweli Sheikh, walikuwa wanasema hivyo kwa mapenzi ya watu wa Sweden, kwa mashehe walikuwa wanaomba mwaka huu na mwaka kesho.
ni zawadi wala haya watu wasuli toka zamani, toka zamani, sio leo tu sio leo tu lakini leo ni kubwa zaidi.
Na
Tunashukuru Allah wabariki katika mali zenu, katika uke wenu na uume wenu, katika familia zenu, katika watoto zenu hawa ambao mmejitahidi kuwasomesha Qur'ani na dini, na pia awarehemu wazee wetu waliotusaidia kwenda madrasa, waliotushika mikono kwenda msikitini, waliotuombea dua tungali tunazaliwa mpaka tulipokuwa wakubwa, na sisi tunawaombea kule waliko akhera. Allah tukusanyike sisi na wao katika rehema yake, na ni pepo, rehema zake ni pepo.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.